Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kuungana nasi kwenye wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Mimi naitwa Mohammed Ghassani. Ismail, karibu sana kwenye wasaa wako huu wa Tufunue Kitabu. Natarajia kwamba hujambo, una afya nzuri na tayari kwa ajili ya kutufunulia kurasa zetu.
Naam Mohamed, shukran, na nimefurahi kwa mara nyingine tena kwamba tunakutana katika mfululizo wa silsila zetu hizi za Tufunue Kitabu. Kitabu ambacho tunakifunua leo ni kitabu hichi ambacho kinaitwa Zanzibar Personalities and Events. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Bwana Nasser Abdallah Masud Al Riyami, na mwanzoni kilichapishwa kwa lugha ya Kiarabu, na kitabu hichi kwa Kiarabu kikiitwa Zanzibar Shakhsiyat wal Ahdath kimechapishwa mara ya mwanzo mwaka 2008. Baadaye kikatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza ambacho ndicho hicho tutakachokitumia kukipitia hapa leo, hichi ambacho kilichapishwa mwaka 2012. Na vile vile labda kwa faida ya watazamaji wetu tuseme kwamba pia kimefasiriwa katika lugha ya Kifaransa mwaka 2019, kikiwa ni chapisho lake la tatu katika lugha tofauti. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimepata umaarufu sana hasa katika ulimwengu wa Kiarabu, na kimeanza kuingia vile vile kutumika katika kusomesha katika baadhi ya vyuo vikuu, sio tu vya nchi za Kiarabu, lakini vile vile katika baadhi ya vyuo vya nchi za Ulaya vile vile. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimepata umaarufu kwa kiasi fulani.
Kabla yote Ismail, naomba kama ada yetu tuanze kwa kuangalia vitu viwili. Kwanza tuangalie kuhusu jina la kitabu Zanzibar Personalities and Events. Je, unadhani Ismail limeakisi kilichomo ndani ya kitabu chenyewe?
Naam Mohamed, tunaweza kusema kwamba jina la kitabu hili Zanzibar Personalities and Events lina akisi yaliyomo ndani ya kitabu na maudhui yake, kwa sababu kitabu hichi kinazungumzia, unaweza kukigawa sehemu mbili. Kuna sehemu inayozungumzia tareikh au historia ya Zanzibar, na kama jina lenyewe linavyoonyesha, mwandishi kajikita kuanzia mwaka 1828 ambapo ndio mwaka Said Said bin Sultan alipohamisha au alipofanya safari ya kuja Zanzibar kutoka Oman, na hatimaye mwaka 1832 akaifanya Zanzibar kuwa ndio makao makuu ya utawala wake. Kwa hivyo kinaanzia mwaka 1828 hadi 1972 ambao ndio mwaka aliouawa rais wa kwanza wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume. Kwa hivyo unapozungumzia events, yani matukio au tareikh, imejikita katika sehemu hiyo na unayapata kwa kiasi si kidogo ndani ya kurasa za kitabu hichi. Lakini kwa upande wa personalities, kitabu hichi kina sehemu ambayo inazungumzia watu maarufu na muhimu ambao waliotoa mchango mkubwa katika historia ya Zanzibar na Afrika Mashariki kwa jumla, hasa katika mwambao wa Afrika Mashariki. Na mwandishi kachagua watu 25 mbalimbali ambao amewaelezea kwa ufupi historia zao na mchango wao katika historia. Lakini vile vile baadaye kuna mlango wa kitabu ambapo anazungumzia ukoo wake mwenyewe mwandishi Nasser Abdallah Masud Riyami, na anaelezea wazee wake pamoja na watu mbalimbali katika familia yao. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba unapozungumzia jina la kitabu kwa events ni matukio ambayo yameanzia 1828 hadi 1972, na kwenye personalities, yani watu, unazungumzia watu hawa waliowachagua 25, na vile vile watu wanatokana na Ukoo wake mwenyewe wa Nasser Ahmed Al Riyami, ambaye anamtaja kwamba ndiye mtu aliyekuja Zanzibar mwaka 1828 akiwa ndani ya jahazi ile ile ambayo ilimchukua Said Said bin Sultan kuja Zanzibar.
Kidogo kabla ya kwenda mbali, Ismail, ningeomba pia tufanye ada yetu nyingine ambayo tunaifanya kila mara ya kuangalia kuhusu mwandishi wa kitabu chenyewe ni nani huyu bwana Nasser Abdallah Al Riyami, yeye ni nani kwa hakika hasa, ili mtazamaji wakati anakisoma hiki kitabu ajue pia kwamba aliyeko nyuma ya maandishi haya hasa ni mtu gani na wa aina gani.
Wasfu wa mwandishi Bwana Nasser Abdallah Al Riyami unaanzia na kuzaliwa kwake hapa Unguja tarehe 4 Oktoba 1964, ikiwa ni takriban miezi 9 tangu kufanyika kwa mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka huo wa 1964. Na alibakia hapa, lakini kutokana na kadhia ambazo zilikuwa zinawakumba Wazanzibari wengi baada ya mapinduzi, hasa wenye asili ya Kiarabu, kwa hivyo wengi walilazimika kuhama, na yeye vile vile na familia yake na ukoo wake wakaondoka Zanzibar katika mwaka 1970. Lengo lilikuwa ni kurejea Oman, lakini vile vile kutokana na hali zilivyokuwa ndani ya Oman, kwa hivyo kwanza walishuka Cairo, Misri, na hapo Nasser akaanza elimu yake ya primary au elimu ya msingi kama tulivyozoea kuita hapa mpaka mwaka 1975, ambapo alikuwa amehitimu katika darasa la 5 upande wa elimu yake ya primary. Na baada hapo wakarejea Oman kutokana na hali kuwa imetengamaa Oman, na baada ya kuja katika utawala almarhum Sultan Qaboos bin Said ambaye alifungua milango kwa watu wote wenye asili ya Oman kuweza kurudi Oman ikiwa watapenda kufanya hivyo. Kwa hivyo akaendelea kule na masomo, hatimaye akarudi tena Cairo ambapo alikwenda katika chuo kikuu cha Ain al-Shams University, na huko alihitimu masomo yake katika digrii ya kwanza ya sheria, yani Bachelor of Laws, na alihitimu katika mwezi Juni 1988. Aliporudi Oman aliajiriwa katika jeshi la polisi la Oman, yani Royal Oman Police, akiwa katika idara ya mwendesha mashtaka, yani Department of Public Prosecution, na yeye alikuwa katika sehemu hiyo ya uendeshaji wa mashtaka mpaka mwaka 1997 ambapo alihamishiwa katika Directorate General of Passports and Residence. Ungeweza kuitafsiri kwamba ni kurugenzi kuu inayoshughulikia masala ya pasipoti na ukaazi katika Oman, na alichaguliwa kuwa ni mkuu wa idara ya sheria katika kurugenzi kuu hiyo ya pasipoti na ukaazi. Mwaka 1999 akawa amefanikiwa kufaulu kutoka chuo kikuu cha Loughborough University Uingereza, degree yake ya pili yani masters katika fani ya criminology na criminal justice, na unaweza kusema kwamba ni fani ya sheria katika masala ya makosa ya jinai. Na baada ya kurejea hatimaye mwaka 2003 akajiunga tena na chuo kinachoitwa Sultan Qaboos Academy for Police Sciences, chuo cha mafunzo ya kipolisi hichi, ambapo alihitimu na kupata nyongeza ya diploma katika masala ya polisi, yani diploma in police studies. Hatimaye mwaka 2004 akiwa katika cheo cha meja katika jeshi la polisi, ikatoka amri ya kifalme yani Royal Decree, ambapo ilimteua yeye Nasser kuwa naibu mwanasheria mkuu wa Oman. Na hii ilifanyika baada ya kuundwa mamlaka mbali inayosimamia uendeshaji wa mashtaka, yani Public Prosecution Service, ikiwa imetenganishwa kama chombo tofauti na idara ya mwanasheria mkuu. Aliendelea hivyo mpaka alipostaafu mwaka 2020, na baada ya kustaafu, kwa sababu alipokuwa katika sehemu hii ya public prosecution au uendeshaji wa mashtaka, alikuwa amejijengea uzoefu pia wa kutumiwa na unaweza kusema shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masala ya dawa za kulevya na uhalifu, yani United Nations Commission for Drugs and Crimes au United Nations Office for Drugs and Crimes, na huko alikuwa akitumika katika shughuli mbalimbali kupitia ofisi yao iliyopo katika Gulf Cooperation Council GCC, ikiwa na ofisi ya Abu Dhabi. Kwa hivyo hawa ofisi ya Umoja wa Mataifa wakaomba waendelee kumtumia baada ya kustaafu, na kwa hivyo amekuwa akitumika sana na kituo hichi kilichoko Abu Dhabi kusomesha majaji, kusomesha waendesha mashtaka na vile vile maafisa wa kipolisi, hasa katika eneo la human trafficking, yani kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, jambo ambalo sasa limekuwa ni kadhia kubwa sana katika dunia. Lakini vile vile pamoja na kustaafu kwake, bado yeye ni wakili na huwa anafanya kazi ya wanasheria au wakili kupitia Mahakama Kuu ya Oman. Kwa hivyo kwa mukhtasar, Muhammad, huo ndio wasfu wa mwandishi wa kitabu hichi Bwana Nasser Abdallah Masud Al-Riyami.
Ismail, tuje sasa kwenye mukhtasari wa kitabu hiki tuweze kupata kwa mukhtasari kabisa kile ambacho mtazamaji baada ya kufunua kurasa zake na ukimaliza atasema kwamba mambo haya mahususi kabisa ndio yaliyomo kitabu hiki. Tafadhali Ismail.
Mukhtasari wa kitabu hichi Muhammad, kwa hakika una ugumu wake kuelezea kutokana na structure au muundo wa kitabu chenyewe. Lakini kabla ya kuelezea hilo, labda niseme kwamba kitabu hichi kimepata kuidhinishwa na watu wengi. Kwa mfano, unapoangalia hichi kitabu ambacho kiliandikwa kwa Kiarabu ambacho ndio kilichokuwa cha mwanzo katika hizi nakala ambazo zimechapishwa karibuni, ndani yake kuna dibaji fupi ambayo imeandikwa na Mufti wa Oman Sheikh Ahmed Al-Khalili. Kwa hivyo inakuonesha ni kiasi gani kwamba kilipata nguvu au kutiliwa nguvu na watu mbalimbali. Lakini ndani ya kitabu chenyewe utakuta kwamba kinaanza kitabu kwa maelezo au unaweza kusema kwamba ni ithbati iliyotoka kwa bwana anaitwa Profesa Ibrahim Sughairun ambaye ni profesa wa Kisudan aliyekuwa akiongoza idara ya mambo ya Afrika na masuala ya Mashariki ya Kati, yani African and Middle Eastern Studies katika chuo kikuu cha Sultan Qaboos. Kwa hivyo yeye ameandika utangulizi mfupi kuthibitisha kwamba kwa upande wa utafiti yeye amekiona kwamba ni kitabu mwafaka. Baada ya hapo kuna utangulizi ambao ni mfupi ulioandikwa na vile vile mmoja katika wataalamu mashuhuri wa masala ya lugha, na karibuni amekuwa akiandika vitabu vingi vile vile kuhusu historia ya Zanzibar na Afrika Mashariki. Huyu si mwingine ni Profesa Ibrahim Nur Sharif. Ukiacha hayo sasa, kitabu chenyewe kama nilivyosema pale awali, kimejikita kwanza kwa kuzungumzia matukio mbalimbali ya historia ya Zanzibar, na kimetumia tarehe hizi kuanzia mwaka 1828 ambao ndio mwaka Said Said bin Sultan akiwa ni sultan wa Oman na East Africa au Afrika Mashariki alipofunga safari ya kutoka Oman na kuja Afrika Mashariki akiwa amefikia Zanzibar, na kinamalizia mwaka 1872. Na katika hili kuna suala ambalo linamhusu Nasir mwenyewe, kwa sababu babu yake watano Nasser Abdallah Masud Riyami ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hichi ambaye anaitwa mwenyewe Nasir Ahmed Al-Riyami alikuwa ni mmoja katika watu waliokuwa ndani ya jahazi ile ile ambayo Said Said bin Sultan alikuwa yumo, waliofunga safari kuja pamoja, akiwa ameitikia wito wa mfalme wakati huo kuja hapa. Kwa hivyo kitabu kinaanzia hapo, na katika sehemu hii ya matukio unakuta kuna mambo mengi sana ambayo mwandishi huyu ameyazungumzia ndani ya kitabu na kuyafanyia utafiti. Kwa mfano, unakuta katika sehemu ya mwanzo anazungumzia kwa mfano asili ya kuwepo wa Omani ndani ya Zanzibar. Anazungumzia athari za kijiografia, kwa mfano pepo za musimu hivi kiasi gani zilipelekea kurahisisha misafara baina ya bara Arabu na Afrika Mashariki au mwambao wa Afrika Mashariki, ambayo ndio iliyopelekea watu wengi wenye asili ya Kioman kuja kustakimu Zanzibar na maeneo mengine ya mwambao wa Afrika Mashariki. Anazungumzia kufika kwa Washirazi katika mwambao wa Afrika Mashariki, kuja kwa Wabantu. Anazungumzia vile vile suala la hadhi Ya Waarabu waliokuwa katika Afrika Mashariki. Je, ungeweza kuwaita wageni kama baadhi ya watu wanavyopenda kuwaita, au walikuwa ni raia hasa baada ya kukaa na kufika hapa karne na karne, pengine kabla hata hao ambao leo wanathubutu kuambia kwamba hawa si wenyeji au si raia wa nchi hizi za Afrika Mashariki? Lakini baadaye vile vile anazungumzia suala la lugha ambayo ilikuwa ikitumika katika mwambao huu, akizungumzia kiasi gani Kiswahili kilikuja kikazalikana kutokana na mwingiliano wa jamii mbalimbali. Katika sehemu hii amefanya marejeo ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwatuhumu wa watu wenye asili ya Kiarabu kwamba waliiacha lugha yao baada ya kuhamia Afrika Mashariki, akisema kwamba hilo lilikuwa ni tukio la kimaumbile kutokana na maingiliano makubwa yaliyokuwepo baina ya jamii hizo na watu wengine wa jamii mbalimbali ambao walikuja wakakutana na wakaifanya Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwamba ndio nyumbani kwao. Lakini vile vile anazungumzia suala la mchango ambao wakoloni waliutoa katika kuififiza lugha ya Kiarabu katika maeneo haya baada ya kuja, pengine kwa kuiona kwamba ikiwepo na ikashika nguvu, basi inaweza kuwa ni kikwazo katika kufanikiwa wao kuwarithisha utamaduni wa kikoloni watu ambao imekusudia kuwatawala. Kwa hivyo ikawa wakoloni nao pia wametoa nafasi kubwa katika kuififiliza lugha ya Kiarabu katika maeneo haya. Lakini vile vile anazungumzia kiasi gani ilikuja hatimaye Oman na Zanzibar ikawa ni kama vile dola moja iliyokuwa ikiendeshwa na serikali moja na mtawala mmoja, ambaye ilianzia hasa wakati huo wa Said Said bin Sultan. Ukiondoka hapo, anazungumzia sasa katika kinachoitwa chapter 1 au mlango wa kwanza uliopewa jina la Historical Milestones. Na hapo anazungumzia kuingia kwa Uislamu katika Afrika, mchango wa Waarabu katika uenezaji wa Uislamu katika maeneo haya, suala la kuhamishwa makao makuu ya utawala wa Said Said bin Sultan kutoka Maskati kuja Zanzibar. Anazungumzia sababu zilizopelekea hivyo za kisiasa, za kiuchumi, kuanza kwa suala la ulimaji wa mikarafuu na kuanzishwa kwa mashamba ya mikarafuu iliyofanya kwa uchumi wa Zanzibar kutegemea kwa kiasi kikubwa zao hilo la karafuu. Kisha baadaye anazungumzia kifo cha Said Said bin Sultan, suala lilitokezea la kugombania madaraka baina ya watoto wa Said Said bin Sultan. Anaizungumzia mahsusi kadhia ya Said Barghash na jaribio lake la kutaka kuchukua utawala dhidi ya kaka yake Said Majid bin Said bin Sultan. Anazungumzia vita maarufu vya Chuini vya mwaka 1859 ambapo wenyewe walikuwa wakiviita the War of Marseilles, ambapo Said Barghash alipigana akijaribu kutaka kuchukua utawala. Na baadaye anazungumzia kadhia ya mashekhe wa Kialharthi ambao walimuunga mkono Said Barghash kwa wakati huo. Halafu anazungumzia vile vile suala la vipi mamlaka ya Zanzibar ambayo huwa haizungumzwi sana iliyokuwa katika sehemu za Benadir katika Somalia, kiasi gani ilikuja ikachukuliwa na utawala wa Khedive wa Masri, na kiasi gani Uingereza ilitia mkono wake katika kuchochea suala hilo. Anazungumzia nini labda ilikuwa msukumo wa Uingereza katika kufanya suala hilo, suala la Zanzibar kuletwa chini ya mahmia ya Uingereza baada ya maelewano yaliyofanyika baina ya Uingereza na Ujerumani. Utasema labda hii ilikuwa ni milki yao, lakini ndio hali ilivyokuwa katika miaka hiyo. Anazungumzia jaribio la Said Khalid bin Barghash kuchukua utawala na kiasi gani kuja kukatokezea vita maarufu vinavyoitwa Mzinga wa Alhamisi, ambapo Waingereza walimzuia Said Khalid bin Barghash kuendelea na utawala kwa hapa Zanzibar. Lakini baadaye anazungumzia hifadhi ambayo Said Barghash alipewa na Wajerumani. Anazungumzia mahsusi kadhia ya jinsi Said Ali bin Humud alivyokuja akanyang'anywa utawala kwa kuambiwa kwamba ati alijiuzulu. Analizungumza hilo kwa urefu. Anazungumzia vile vile masala ya kuanzishwa kwa mfumo wa elimu kama tunavyojua leo uliokuwa na misingi ya Kiingereza, Lakini vile vile anazungumzia kadhia ya mwambao na jinsi watu wa mwambao walivyokuwa wakiendeleza utawala wao na mila yao ikiwa ni sehemu ya milki ya Zanzibar, na hatimaye vipi ilikuja ikachukuliwa ikaondoshwa katika mamlaka ya Zanzibar. Anazungumzia uhuru wa Zanzibar, kisha anazungumzia mapinduzi ya Zanzibar. Haidhuru Nasser kwake yeye anasema kwamba haikubali nadharia au theory inayosema kwamba yale yalikuwa mapinduzi. Kwake yeye anayaita kama ambavyo baadhi ya watafiti wamekuwa wakisema kwamba yalikuwa ni mavamizi, kwa maana kwamba yalikuwa na mkono wa Tanganyika katika kuipindua serikali iliyopatikana baada ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 1963. Na hatimaye anazungumzia vile vile suala la matukio ambayo rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume alifanya katika kusaidia watu mbalimbali ambayo mwenyewe ameyaita acts of kindness, yani unaweza kusema kwamba ni vitendo vya huruma dhidi ya baadhi ya watu kuwasaidia kutokana na kadhia ambazo zilikuja zikawakuta baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Halafu wanamalizia kwa tukio la kuuawa kwa rais huyo wa kwanza wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume. Lakini ukiacha hilo, kuna mambo mahsusi labda tuyaseme kwa ufupi tu kwa sababu ya muda. Kwanza amezungumzia swala zima la mapinduzi yenyewe, namna yalivyofanyika, nafasi au vipi Waingereza walicheza michezo mbalimbali kuhakikisha kwamba mapinduzi yale yanafanikiwa. Anazungumzia suala la ushiriki wa mataifa mengine ya nje katika swala hilo, ikiwemo nchi kwa mfano Ghana, Ethiopia, Uingereza yenyewe, Israel na pia Tanganyika na nchi nyingine za Afrika Mashariki, ili kuhakikisha kwamba mapinduzi hayo yanafanikiwa. Lakini vile vile anajaribu kuzungumzia kwamba kwa nini Waingereza hawakuingilia kati pamoja na maombi kadhaa ili kuzima machafuko yaliokuwa yakifanyika ambayo hatimaye ndiyo yaliyokuja yakafanya hayo yanayoitwa mapinduzi. Kwa upande mwingine sasa anazungumzia kadhia mahsusi ya aliyekuwa mfalme wa Zanzibar Said Jamshid bin Abdallah bin Khalifa, na niseme Nasser amekuwa ni mwandishi wa kipekee kwa sababu ndio mtu pekee ambaye amefanikiwa kukubaliwa kuzungumza na Said Jamshid Vile vile Nasser anatupitisha katika hatua mbalimbali ambazo Zanzibar ilipita katika masuala ya kutafuta uhuru wake. Masuala ya kwanza, vipi chuki za kisiasa zilikuja zikaingia Zanzibar. Anazungumzia mchango wa Uingereza katika kuleta chuki kubwa kwanza baina ya makabila kupitia siasa yao ya wagawe watawale, yani divide and rule, lakini vile vile kutumia kadhia ya utumwa kuleta chuki katika jamii za Kizanzibari. Lakini kama hiyo haitoshi, anatupitisha katika hatua za kuundwa vyama vya siasa na jinsi vilivyopambana katika kupigania uhuru wa Zanzibar. Hatimaye anazungumzia kupasuka kwa vyama hivyo, chama cha ASP kikiwa kimekizaa chama cha Zanzibar and Pemba People's Party na chama cha Zanzibar Nationalist Party kikiwa kimekizaa chama cha Umma Party ambacho kilitokana na chama hicho. Na hatimaye anazungumzia kiasi gani hatua za mwanzo za kupigania uhuru zilivyokuwa zinagombaniwa baina ya makundi yaliyokuwa yakitaka uwakilishi kupitia ukabila na waliokuwa wakipigania kwamba uwakilishi uwe kupitia katika uchaguzi wa kura moja mtu mmoja au mtu mmoja kura moja bila kuzingatia asili na kabila yake. Kwa hivyo hayo yote anaeleza, na hatimaye katika sehemu ya pili ya kitabu hichi sasa anazungumzia hawa wanaoitwa personalities au watu maarufu waliokuwa, au unaweza kusema shakhsia maarufu wa Zanzibar, hasa watu wenye jamii ya Kiarabu. Na katika hili tuseme kwamba unaona, kwa sababu kitabu hichi kimeandikwa Oman na zaidi kimeilenga hadhira ya jamii ya Kiomani na pengine Wazanzibari wenye asili ya Kiomani. Kwa hivyo hawa watu waliozungumzwa humu takriban wote ni Wazanzibari wenye asili ya Kiomani ambao ni jumla yao watu 25. Na hatimaye mwisho anazungumzia familia yake mwenyewe Nasser, ambayo inatokana na ukoo wa Kialriami, na katika hili anataja kwamba Walianzia na babu yake watano ye Nasir ambaye anaitwa Sheikh Nasir bin Ahmed bin Muhammad Al-Tobi Al-Riyami, ambaye kama alivyosema mwenyewe na kama nilivyosema pale kabla alikuwa ndo mtu wa mwanzo katika ukoo wao kuhamia Unguja katika mwaka 1828, na katika hili ametumia maandishi yaliyoandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, ambaye katika kitabu chake kinachohusu maisha ya Said Said bin Sultan kinachoitwa Said bin Sultan The Joint Rule of Oman and Zanzibar, katika ukurasa wa 52 anataja kwamba Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi anamzungumzia babu yao huyo watano kwamba alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa wameambatana naye Said Said bin Sultan katika jahazi moja kutokea Muscat kuja Zanzibar. Lakini baada ya hapo pia anawazungumzia watu mbalimbali katika ukoo wao na kumalizia na babu yake Nasser Abdallah Masud ambaye ni Sheikh Masud bin Ali Al-Riyami maarufu hapa Zanzibar kama Bwana Udi, ambaye ni watu wa Baghani au maarufu katika mtaa wa Baghani hapa katika mji mkongwe wa Unguja.
Hiki ni kitabu, Ismail, kama ulivyosema, cha watu, shakhsia zao na matukio yaliyojiri Zanzibar baina ya 1828 na 1972. Kuna jambo ambalo binafsi limenitikisa kidogo, kwa sababu sikuwa nimelijua na nimelijua kupitia kitabu hiki, na nadhani kwamba linahitaji uchambuzi wako Ismail, kwa mujibu ambao nimeelezewa. Tukio lenyewe ni la kuchukuliwa mji wa Benadir ulioko Somalia ya sasa, ambao wakati huo unachukuliwa ulikuwa ni sehemu ya mamlaka ya Zanzibar. Si watu wengi ambao tunajua kwamba kumbe hii Somalia ambayo tunaizungumzia leo ilikuwa miongoni mwa sehemu katika sehemu ambazo Zanzibar yalikuwapo mamlaka yake. Na kingine ambacho ningependa ndani yake kinavutia zaidi, kwa sababu kwamba tulizoea au tunazoea katika historia kwamba wachukuzi wanaochukua hizi sehemu za ardhi ya Zanzibar walikuwa ni wazungu, lakini katika mfano huu waliochukua hawakuwa wazungu, walikuwa Masri. Hebu kidogo tuzungumzie kuhusu mkasa huu Ismail.
Umechagua eneo zuri sana Muhammad, kwa sababu nataka kukiri kwamba hata mimi kadhia hii sikuwahi kuiona katika baadhi ya maandishi ambayo nimewahi kuyasoma ya kihistoria. Inawezekana kwa sababu zaidi tukio hili limeelezwa kwa urefu katika vitabu ambavyo vimeandikwa katika lugha ya Kiarabu, ambapo huku kwetu havijakuwa maarufu sana. Lakini kwa kifupi anachokieleza Nasir katika kitabu hichi kuanzia ukurasa wa 82 hadi ukurasa wa 86 ni tukio ambalo unaweza ukalitafsiri kwamba kwa mara nyingine tena ilikuwa ni katika michezo ya Waingereza kuzichezea dola zetu na kuleta magomvi na suitafahamu baina yetu ili kuweza kupata matlaba yake. Tukio hili ni tukio gani? Anaelezea Nasir hapa kwamba inavyoonekana tangu zama za Said bin Sultan kulikuwa na mahusiano ya karibu sana baina ya mamlaka zake Said bin Sultan, kwa maana dola hii iliyokuwa ikitokea kuanzia Oman hadi Afrika Mashariki ikiwa na makao makuu yake Zanzibar, na dola ya Misri ambayo ilikuwa ikiongozwa na watawala hawa walikuwa wakiitwa kwa majina ya Khedive ambayo ameyataja ndani ya kitabu hichi Nasser. Na anasema hili lilitokana na kwamba wakati ambapo Said Said bin Sultan amechukua utawala ulinasibika kwamba ulikuwa takriban ndio wakati ule ule ambao aliyekuwa Khedive wa Masri au mtawala wa Masri ambaye akiitwa kwa jina la Muhammad Ali Pasha, na ambaye pia alichukua utawala. Unalikuta ile katika ukurasa wa 85 wa kitabu hichi. Sasa kwa sababu ya mahusiano haya palikuwa pamejengeka mahusiano ya karibu, na bila shaka kwa wakoloni wa Kiingereza na wakoloni wengine wa Kizungu hawakuwa wakipendelea madola mengine yasiokuwa yao, na hasa madola ya Kiarabu, madola ya Kiislamu kuonekana kwamba yana mafungamano baina yao ambayo ingeweza kuathiri maslaha yao. Sasa hili analieleza Kwamba lilikuja likapata nguvu kwa sababu katika mwaka 1872 Said Barghash bin Said alikuja akaingia katika mkataba na serikali ya Kimisri kupitia kwa Makhedive alikuwa akitawala bila shaka wakati huo, ambapo Masri ingeisaidia Zanzibar kuweza kuendesha mambo yake na kutengeneza taasisi za utawala katika masala ya siasa, katika masala ya kiuchumi, katika masala ya kijeshi, katika masala ya kiutamaduni, na bila shaka katika hilo vile vile itakuja katika masala ya kidini vile vile. Haijulikani kwamba nini kilipelekea mkataba huu baadaye usitekelezwe, lakini ulikuwepo. Sasa hiyo ilikuwa katika mwaka 1872, lakini kufika mwaka 1875 kama tunavyojua, Said Barghash alifanya ziara maarufu katika nchi ya Uingereza, na bila kuingia undani wa hilo kwa sababu ya muda, tuzungumzie kadhia tunayozungumzia. Alipokuwa anarudi akasimama Masri na akapokelewa kwa mapenzi makubwa na Khedive alikuwa akiitwa Ismail Pasha wakati huo alikuwa akitawala, na bila shaka kwa sababu ya mafungamano ambayo yalikuwepo tangu zama za waliopita kabla yao, na akapewa mapokezi makubwa sana pale, akatembezwa katika miji mbalimbali. Kulikuwa kuna tamasha ambalo alialikwa ashiriki Said Barghash, na alipokuwa anataka kuondoka ikatokezea mtoto wa huyu Khedive Ismail Pasha wa Masri, mtoto wa kike akiitwa Zainab, akafariki. Na ilivyokuwa mila zetu haikuwa sawasawa kwa mgeni kuweza kuondoka wakati mwenyeji wake amepata msiba kama ule. Kwa hivyo Said Barghash akaamua kuakhirisha safari yake na akae pale kushiriki maziko ya binti huyu wa Ismail Pasha wa Masri, lakini vile vile aweze kukaa katika aza ya msiba ule. Sasa kutokana na kwamba imebidi aongeze siku pale, huyu Ismail Pasha ambaye alikuwa ni Khedive wa Egypt au Masri akamwambia haikuwa na haja ya kuendelea kuisubirisha meli aliyokuwa amepewa Said Barghash kumleta Unguja kutoka Uingereza, na kwa sababu yenyewe ilikuwa na majukumu mengine, akamwambia unaweza kuiruhusu, mimi nitakufanyia maarifu kwa kutengenezea safari baada ya kumalizika msiba huu kukurejesha Zanzibar. Na kweli Said Barghash akakaa pale, ulipomalizika msiba akatengenezewa safari ya treni mpaka hatimaye ikamfikisha katika mji wa Suez, na humo katikati akiwa amepewa kila aina ya takrima, akiwa amepewa zawadi mbalimbali. Na moja tulitaja hapa ambalo watu wengi walizungumzi, Said Barghash hakuwa mtu labda aliojiweka nyuma. Moja katika zawadi alizopewa ilikuwa ni vitabu, na hili limeandikwa pia katika kumbukumbu nyingine za kihistoria kwamba watu walikuwa wakifika katika kasri ya Said Barghash wakikuta vitabu, kwamba ni mtu alikuwa akipenda kujisomea na kwa hivyo alikuwa akiutambua ulimwengu. Kwa hivyo akapewa zawadi hizi. Sasa alipokuwa ameondoka, na kwa heshima zote akaondoshwa kwa kupigiwa mizinga 21 pale katika mji wa Suez, akapanda meli ile ambayo alikuwa amepewa na mtawala huyu wa Masri. Alipokuwa anarudi alipita Aden, na Aden wakati huo tunavyojua sote ilikuwa chini ya utawala wa Kiingereza. Sasa alipofika pale, balozi wa Kiingereza aliyekuwa Aden, yani British Consul, akamwambia kwamba alikuwa amepata maagizo kutoka London kumtaka kwamba asteremke pale, amtengenezee makazi, apumzike siku mbili tatu, na baadaye angefanya utaratibu wa kumrejesha Zanzibar. Na akamwambia ametakiwa pia amtengenezee usafiri wa meli. Kwa hivyo ile meli ya mtawala wa Masri Khedive Ismail Pasha airejeshe Masri. Tunajua hili katika mila za Kiarabu halikuwa jambo rahisi, na inaelezwa katika kurasa hizi na Nasir kwamba Said Barghash alijaribu kila njia kumwambia yule balozi wa Kiingereza kwamba ingelikuwa vigumu kwake kubakia pale, lakini hatimaye nguvu ya Kiingereza ikasimama na ikabidi abakie pale. Na yule alikuwa nahodha wa meli ile ya Kimasri alikuwa amepewa Said Barghash akamwambia kwa mila zilivyo, akirudi tu vile vile ingeweza kutafsiri kwamba labda akarejeshwa kwa sababu hakuwa amemtendea vyema Said Barghash. Kwa hivyo akamwomba Said Barghash aandike barua kwa yule mtawala wa Masri kumweleza kwamba hakuwa na tatizo na alikuwa amemrudisha kwa sababu tu ya hali hii aliyokuta Aden kutokana na maelekezo aliyokuwa amepewa na Waingereza, na Said Barghash akafanya hivyo. Sasa hili linaonekana Halikumpendeza ule mtawala wa Masri, ilionekana kama vile ni dharau na kuondoshewa heshima, na linafahamika katika mila za Kiarabu. Na hapa Muhammad ndo linapokuja suala kwamba je, hii ilikuwa ni satfa tu au Waingereza wakitambua, kwa sababu walikuwa na watu waliokuwa wakiwasoma watawala hawa na mila za maeneo mbalimbali, walifanya kusudi ili kusababisha suitafahamu na kuleta magomvi baina ya watu hao wawili, na hasa ikifahamika madamu umeleta ugomvi baina ya watawala wawili, utakuwa pia umeziingiza katika magomvi nchi zao, na kwa hivyo utaharibu yale mahusiano mema yaliyokuwepo, na hilo ndio lilotokezea. Kwa hivyo kilichotokezea kwa mukhtasar Muhammad, tuseme kwa sababu ya muda, ni kwamba huyu Khedive Ismail Pasha akaamrisha, akatoa meli na majeshi kwenda kuuteka mji wa Banadir ambao ulikuwa kwa Somalia, uliokuwa chini ya utawala wa sultani wa Zanzibar, na hilo likamfanya Said Barghash sasa atake msaada wa Kiingereza ili kukabiliana na ule, na ikaharibu mahusiano yote. Kwa hivyo tukio hilo linatajwa Muhammad, sikuwahi kuliona mimi kabla, lakini limekuja likaharibu mahusiano, na unaweza kulitafsiri kwamba pengine ilikuwa ni uchochezi wa Kiingereza, lengo lilikuwa ni kuharibu mahusiano kwa sababu ya hofu kwamba ukizipata dola hizi maarufu kwa wakati ule zilikuwa zina nguvu, dola ya Zanzibar chini ya Said Barghash ambaye pia alikuwa ni mtawala alikuwa akipenda kujiamulia mambo kwa uhuru kwa kadri alivyoweza, na vile vile dola ya Masri iliyokuwa chini ya Khedive huyu Ismail Pasha, kwamba zingeshirikiana zingeweza pengine kutikisa maslahi ya Kiingereza, na kwa hivyo mahusiano yakaharibika kutokana na tukio lile la balozi wa Kiingereza alikuwa kwa Aden kumshawishi Said Barghash kwa nguvu kubwa na hata kutumia shinikizo au pressure kwamba airejeshe meli ya Masri na apumzike pale, baadaye wampe wao meli. Kwa hivyo hili ni tukio ambalo limekuja likaharibu mahusiano, na bila shaka hatimaye lilikuja likaipelekea mamlaka hizi za Zanzibar katika eneo la Somalia zikawa zimekuja chini ya himaya ya Mngereza, na ilipokuja kinyang'anyiro cha Afrika, yani Scramble for Africa kupitia mkutano wa Berlin wa mwaka 1884, hatimaye maeneo haya yakachukuliwa na mengine alikuja akachukuliwa na Mtaliana na mengine akabakia chini ya Mngereza. Hivyo ndo kisa hichi anachokieleza Muhammad ndani ya kurasa za kitabu hichi cha Zanzibar Personalities and Events, tukio ambalo unaweza kusema kwamba hatukuwahi kuliona katika kurasa za vitabu vingine huko nyuma.
Haya, sawa. Zanzibar ikaanza kupoteza kidogo kidogo huko ilivyopoteza, lakini Zanzibar baadaye ikajipoteza kabisa au ikapotezwa kabisa kuingia katika mamlaka ya Muingereza, wanavyoita wenyewe mahmia ya Muingereza. Haya, ilikuwaje? Kwa mujibu wa maandishi ya kitabu hiki, Zanzibar ikaja ikawa sehemu ya dola kubwa la Uingereza.
Ni vizuri Muhammad umeliuliza swala hili la vipi Zanzibar ilivyokuja katika himaya ya Mngereza na namna ambavyo Nasser analizungumzia ndani ya kitabu hichi, kwa sababu katika vitabu vingine tumelipita kwa juu juu tu. Niseme kwamba Nasser katika kitabu hichi hasa katika ukurasa wa 88 na 89 amelieleza kwa kiasi, na tunavyojua sote kwamba swala hili lilianzia baada ya kuonekana umuhimu ambao Zanzibar ilikuwa nayo, umuhimu ambao dola ya Zanzibar ilikuwa imeutengeneza na ushawishi ambao ilikuwa nao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na vile vile katika hata ushawishi wake katika siasa za kimataifa kwa miaka hiyo, hasa biashara za kimataifa kupitia bahari ya Hindi na kuonekana nguvu yake. Kwa hivyo baada ya kinyang'anyiro cha Afrika, yani ule mkutano wa Berlin Conference wa mwaka 1884 ambapo dola mbalimbali za kizungu zilijigawia makoloni, tunavyojua sote kwamba sehemu ya Tanganyika na Rwanda na Burundi ambayo kwa wakati huo ilipewa jina la German East Africa iliwekwa chini ya Mjerumani, lakini ikawa haina udhibiti wa ukanda wa maili 10 wa mwambao uliokuwa katika Tanganyika. Na vile vile Kenya ikachukuliwa chini ya Uingereza ambayo ilikuwa ikiitwa British East Africa kabla ya kuitwa Kenya. Nayo vile vile mwambao wake wa maili 10 ulikuwa uko chini ya mamlaka ya Zanzibar. Kwa hivyo ikawa kila mmoja anajua kwamba kudhibiti biashara katika bahari ya Hindi kunataka vile vile kudhibiti mwambao huu. Kwa hivyo zilifanyika hila, tunajua sote kwa mfano kwamba kwa Ujerumani ilipitisha vitisho na hatimaye Ikapelekea Said Barghash akubali kupokea fedha kama vile kwamba ameiuzia Ujerumani mwambao huu wa maili 10 katika itakuja kuwa Tanganyika baadaye. Na kwa upande wa Uingereza akawa anafanya hila nyingine. Kwa hivyo ulipofika mwaka 1890 Wajerumani wakiimezea mate Zanzibar na Waingereza wakiimezea mate Zanzibar, Waingereza wakacheza karata zao kama kawaida na ni hodari wa siasa za khiana. Kwa hivyo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Lord Salisbury akamtuma mtu ambaye ametajwa ndani ya kitabu hichi katika ukurasa wa 88, Colonel Sir Charles Owen Smith, kama ni balozi kumjia Sultan Said Ali bin Said ambaye alikuwa ndiye akitawala Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki wakati huo uliokuwa chini yake, kumwambia kwamba Wajerumani walikuwa wanajiandaa kuivamia Zanzibar na kwamba kutokana na kuwa karibu katika ile eneo lilokuwa likiitwa German East Africa ambayo ndio Tanganyika pamoja na Rwanda na Burundi kama zinavyoonekana au zinavyojulikana hivi sasa, akawaambia kwamba Wajerumani hawa wana idadi kubwa ya watu na wanaweza wakaichukua Zanzibar kirahisi. Kwa hivyo njia pekee ya kumfanya Mngereza ambaye alitajwa kwamba labda ni rafiki wa muda mrefu wa Zanzibar kuweza kuihami Zanzibar ni kuweza kukubali kuifanya Zanzibar kuwa mahmia, yani protectorate chini ya serikali ya Kiingereza. Na Said Ali bin Said akawa hana hila, akasema ikiwa Mwenyezi Mungu kaandika hivyo sina la kufanya. Kwa hivyo akakubali chini ya mbinu hizi na hila za Uingereza za kumtisha, akakubali kusaini mkataba wa ulinzi ambao kwa hakika haukuwa mkataba wa ulinzi au mkataba wa mahmia, uligeuka kuifanya Zanzibar kuwa tegemezi kwa Uingereza, na kwa hakika ilikuwa kwa namna zote ilikuwa ni sawa na koloni, kwa sababu maamuzi yake yote na maamrisho yake yote ilibidi yafanywe kutokea London, Uingereza. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyoelezwa, na kama tunavyojua sote kwamba Ujerumani ikaridhia hili kwa kupewa au kuachiwa mamlaka ya kisiwa kinachoitwa Heligoland ambacho kiko Ulaya kule, na kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukisema karibuni, hata makamu wetu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amekuwa akilikariri mara nyingi ile anapozungumzia tareikh au historia hii kwamba wale Wajerumani waliokuwa wakizungumza na Waingereza walikuja wakalaumiwa waliporudi kwao Ujerumani kwamba nyinyi mmekwenda kufanya mazungumzo ili kupata koti au suti, mmerudi na kifungo tu cha suti kwa kupewa Heligoland, mkaiwacha dola ambayo ilikuwa ina nguvu kama Zanzibar ikawa chini ya mkono wa Uingereza. Na Waingereza walipolalamika kwamba vipi wamekubali kuiachia Heligoland ya Ulaya kwa Wajerumani, huyu Lord Salisbury aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza akatamka ndani ya bunge la Uingereza, House of Lords, kwamba hakuna pahala penye thamani kubwa katika masuala ya kiulinzi, masuala ya kiuchumi na kibiashara katika eneo la Bahari ya Hindi, katika mwambao wa Afrika Mashariki lenye thamani zaidi kuishinda Zanzibar. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndipo Uingereza ikawekwa chini ya mahmia ya Uingereza, na hili Nasser amelieleza kwa kiasi ndani ya kitabu hichi Mohammed.
Naam, tuendelee Ismail, tuendelee baada ya kuona namna ambavyo Zanzibar ilikuja ikawa katika mikono ya Mwingereza na khiana ya Mwingereza kwa Zanzibar. Samahani, tuje sasa katika namna ambavyo tuje katika matukio mengine, maana kitabu hiki kama tunavyosema kuna kitabu kuhusu matukio na watu. Kwa hivyo matukio mengine yapi Ismail, au tukio jingine lipi ambalo nadhani kwamba ni bora kulitaja hapa kwa watazamaji wetu ili watakapokwenda kukisoma wajue, wajitayarishe kwamba watakutana na kitu gani kingine ambalo limeelezwa kwenye kitabu hiki Ismail?
Tukio jingine ambalo analizungumza Nasser ndani ya kitabu hichi Mohammed ni tukio la maarufu katika historia ya Zanzibar kwa wazee wakipenda kutusimulia wakisema mzinga wa Alhamisi. Hili ni tukio la mwaka 1896 ambalo linakuonesha kiasi gani Zanzibar ilishapoteza nguvu zake za hata kuamua nani awe mtawala wake, kiasi ambacho Waingereza walijipa mamlaka ya kuiamulia Zanzibar, ambao walisema ni mahmia yake tu, lakini sasa walijipa mamlaka mpaka ya kuichagulia nani awe sultan wake. Na hili labda litakuwa ni funzo kwa wale ambao wanakuwa wakisema kwamba labda sultan alikuwa na madaraka Zanzibar, kiasi ambacho tunaona katika kurasa kitabu hichi kwamba hata kujiamulia Nani awe anakuwa anashika kiti cha ufalme Zanzibar haikuwa tena katika mamlaka ya masultan wenyewe. Tukio hili maarufu la mwaka 1896, Mohamed, linakuja baada ya kifo cha Said Hamid bin Thuwain ambaye alikuwa ndiye sultan wa Zanzibar. Na yeye Said Hamid bin Thuwain mwenyewe kwa hakika hakutokana na kizazi cha Albusaidi ambacho kilikuwa kimebakizwa kutawala upande wa Afrika Mashariki kupitia Zanzibar, lakini yeye mwenyewe kama unavyoona jina lake alikuwa ni kutokana na kizazi cha Said Thuwain ambaye aliachiwa kuitawala Oman. Lakini Waingereza hao hao ndio waliofanya maarifa kwa sababu ya kuhofia kizazi kilichokuweko Zanzibar ambacho kilikuwa kina mwamko mkubwa zaidi wa mambo ya kilimwengu, wakamletea yeye kuja kutawala. Lakini baada ya kukaa hapa yeye akangamua baadaye Waingereza walivyokuwa wanafanya. Kwa hivyo inasemekana kwamba haidhuru haya hayakuelezwa humu, lakini inasemekana kwamba yeye mara hii alimtayarisha mapema Said Khalid bin Barghash ambaye ni mtoto Said Barghash na ambaye alionekana kuwa na mawazo huru kama alivyokuwa babake, kwamba kutokana na hali ya ugonjwa aliokuwa nao, ikiwa atarudi kwa Mola wake, basi yeye Said Khalid bin Barghash ajitayarishe kuchukua mamlaka. Na tukio hilo likatokezea kwamba baada ya kufariki katika mwezi wa August 1896, Said Khalid bin Barghash akaamua kupandisha bendera ya mfalme katika jumba la Beit el Ajaib ambayo ilikuwa ndio makao makuu ya utawala na kujitangaza kuwa sultan, akiwa ameungwa mkono na raia wenyewe wa Zanzibar ambao walikusanyika kwa mamia pale chini ili kumuunga mkono. Tukio hili halikuwapendeza Waingereza na wakampa ultimatum, yani walimpa takriban ilani kwamba ama ateremshe bendera na uachie ufalme au wangemuondosha kwa nguvu. Na hatimaye tarehe 27 August 1896 ikiwa siku ya Alhamisi, mwisho wa ilani yao kwa umewadia. Kwa hivyo ukapigwa mzinga pale, na kama tunavyojua katika picha nyingi zinaonekana kwamba eneo lile lote liliharibiwa kutoka katika jumba la Baitul Hukum hasa ambayo ilikuwa jirani na Baitul Ajaib pale katika eneo ambalo kwa sasa ndipo ilipo makao makuu ya mamlaka ya hifadhi na uendelezaji wa mji mkongwe pale Forodhani Zanzibar. Likapigwa vibaya sana na Said Khalid akalazimika kukimbia. Inasemekana takriban Wazanzibari 500 waliuawa katika tukio lile kutokana na mizinga hii ambayo ilipigwa pale. Said Khalid akakimbia akiwa amesaidiwa na aliyekuwa mkuu wa walinzi wa mfalme akiitwa Salim Rambajini, na akapelekwa katika ubalozi wa Ujerumani kwa sababu ya hitilafu zilizokuweko, hao wakampa hifadhi na hatimaye akasafirishwa kupelekwa Dar es Salaam. Na kwa sababu Dar es Salaam ambayo kama tunavyojua sote kwa wakati huu ilikuwa tayari iko chini ya mamlaka ya Ujerumani. Na katika kurasa za kitabu hichi Muhammad, hasa katika ukurasa wa 95, Nasir anatuelezea kwamba alipofika Dar es Salaam, kwa hakika Said Khalid bin Barghash alikuwa amepewa heshima kama vile ya kifalme na Wajerumani. Alipewa nyumba ya kifahari na pia akapewa ruhusa ya kupeperusha bendera yake nyekundu ya ufalme wa Zanzibar katika nyumba hiyo aliyokuwa akikaa Dar es Salaam. Na wanasema alikaa hapo Dar es Salaam kuanzia mwaka 1896 mpaka vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilipiganwa kuanzia mwaka 1914 hadi 1918, na pale aliposhindwa Mjerumani katika vita hivyo, kwa hivyo Said Khalid alipewa nafasi na aliyekuwa Kaiser wa Germany kwamba ikiwa anapenda angeweza kupewa hifadhi Ujerumani, lakini yeye mwenyewe Said Khalid akiwa jabari na jasiri akaamua kubakia Dar es Salaam na katika mazingira ambayo ni ya Kiislamu. Lakini hatimaye alipokuja akashindwa na Uingereza ikapewa mamlaka ya kuisimamia pia iliyokuwa Tanganyika sasa chini ya Mjerumani baada ya kuondoshwa Mjerumani aliposhindwa vita. Kwa hivyo na yeye sasa akachukuliwa na Uingereza, na kama tunavyojua ni tukio jingine la kuonesha jinsi gani Waingereza wakizingilia nchi zetu hizi. Kwa hivyo yeye akalazimika katika mwaka 1917 kuhamishwa, na kwanza akapelekwa katika kisiwa kinachoitwa St Helena, lakini baadaye na huko pia akaondoshwa na akapelekwa katika kisiwa cha Seychelles katika mwaka 1921, Na akabakia huko mpaka mwaka 1922 katika mwezi wa April, ambapo aliruhusiwa kurudi Afrika Mashariki na Uingereza, lakini kwa sharti kwamba hatarudi Zanzibar na anatakiwa abakie Mombasa. Na kama tunavyojua Said Khalid bin Barghash ndiko alikomalizia uhai wake na amezikwa huko Mombasa. Kwa hivyo ni tukio jingine lilokuonesha Muhammad kwamba kwa sababu tu ya kinachoitwa protectorate, yani mahmia, Zanzibar sasa haikuwa na tena haki hata ya kuwajiamulia watawala wake, na Waingereza wakawa wanaamua nani wamuweke, nani wamuondoe, hata kama Wazanzibari wenyewe hawakuridhika na maamuzi hayo. Kwa hivyo hivi ndivyo anavyolieleza Nasser tukio hili la vita hivi maarufu inavyoitwa vita vifupi zaidi duniani, ingawa havikuwa vita, ilikuwa ni Uingereza kuishambulia Zanzibar kwa hakika, na ndio lile ambalo wenyeji wengi wa maeneo haya na hasa wazee wakituambia wakisema ni mzinga wa Alhamis.
Shukrani sana Ismail. Mbali na hilo, mengine ambayo yamenivutia miongoni mwao, mbali ya lile ambayo nimetaja mwanzoni la kuchukuliwa kwa mji wa Benadir, ni hili la wanavyotuambia wao kujiuzulu kwa aliyekuwa mfalme wa Zanzibar, Said Ali bin Humud, Sultan Ali bin Humud, kwamba yeye alijiuzulu nafasi yake ya usultani wakati akiwa ziarani nchini Ufaransa, na hakika ndiko alikofia, ndiko alikozikwa pia. Hebu tuelezee vipi tukio hili linazungumzwa kwenye kitabu hiki?
Tukio la kuacha ufalme Said Ali bin Humud ni tukio ambalo limegubikwa na hadithi tofauti, Muhammad, na nimefurahi kwamba umeligusa kwa sababu na mimi niligusia pale mwanzoni nilipokuwa nikielezea maudhui ya kitabu, ukitaka tulitolee ufafanuzi, na nadhani ni moja katika mambo ambayo inapaswa tuyaguse vizuri, kwa sababu kuna kitu nitakisema hapa ambacho mwandishi Nasser Abdallah Riyami amekiibua ambacho hakikuwahi kuonekanwa hapo kabla, kwa mara ya mwanzo tunakiona ndani ya kitabu hichi alichokiandika. Nadhani ni katika kuendeleza lile lile ambalo tumelisema hapo kabla tulipokuwa tukizungumzia kadhia iliyomkuta Said Khalid bin Barghash, kwamba Waingereza sasa walishajiona kwamba wamejipa mamlaka ya kutosha ya kuamua nani atawale Zanzibar, nani asitawale, yupi wa kumweka, yupi wa kumuondosha. Sasa tunajua sote kwamba Said Ali bin Humud alikuja akashika utawala baada ya kufariki baba yake Said Hamud bin Muhammad, na mwanzoni alikuwa na umri mdogo, kwa hivyo ilibidi kwanza kuwekwe regent, ili kama unaweza kusema kwamba mtu ambaye anatenda kazi za sultan, ili yeye kumsubiri atimie umri ambao unamruhusu kuchukua utawala, na kwa miaka ile ilikuwa ni miaka 21. Lakini baada ya kushika utawala Said Ali bin Humud anatajwa kwamba alikuwa ni mmoja katika watu walioleta mageuzi makubwa na mabadiliko makubwa katika Zanzibar. Hata skuli kwa maana ya hizi tunavyozijua leo, skuli za kusomesha elimu hii ya kisekula zilianzishwa wakati wake wa Said Ali bin Humud. Lakini pia kujaribu kuanzisha taasisi mbalimbali za utawala ilikuwa ni wakati wake Said Ali bin Humud. Na yeye mwenyewe alikuwa pengine ndio sultani wa mwanzo ambaye alikuwa amesoma kwa maana elimu hii ya kisekula au ya kidunia, kwa sababu mzee wake alimpeleka Harrow, London, Uingereza, na huko akawa amesoma. Na kama tunavyojua sote, skuli ya Harrow ilikuwa ni miongoni mwa skuli ambazo watu wengi wa watoto wa wenyewe, watu wa familia kubwa kubwa katika makoloni ambao wengine walikuwa wakiandaliwa kuja kuchukua utawala walikuwa wakipelekwa. Sasa hatujui nini hasa sababu, lakini ambacho kimezoeleka kuelezwa miaka nenda miaka rudi ni kwamba mwaka 1911 Said Ali bin Humud akiwa safarini Uingereza alijiuzulu au aliuachia usultani baada ya kuwa hali yake ya kiafya kwamba si nzuri. Lakini ambacho kimekuwa mara nyingi kikisemwa kwamba inaonekana Said Ali bin Humud alikuwa anaonekana kwamba ni kikwazo kwa Waingereza. Haidhuru, hii imekuwa ni mazungumzo tu bila kuwa na ushahidi, na kwamba pengine Waingereza walimsukuma kuachia utawala ule. Sasa mwandishi Nasser Abdallah Riyami ametusaidia kwa kuja na ushahidi wa nyaraka kulithibitisha hilo jambo ambalo hapo kabla hakuna yoyote ambao aliweza kuliibua. Na mwenyewe Nasser anasema kwamba aliwahi kutembelea mara mbili jumba la hifadhi ya nyaraka la Uingereza, yani Public Records Office iliyokuwa kwa London, Kuweza kupata nyaraka mbalimbali, na ndiko walikoibua nyaraka hizi. Na katika hili Mohamed, utaona tena kwamba kinachokuja kuelezwa ni kwamba kuna barua humu ambayo imeandikwa na aliyekuwa waziri wa makoloni wa Uingereza akiitwa Sir Edward Grey, ambayo aliandika Oktoba tarehe 12 mwaka 1911 akimwandikia yeye Said Ali bin Humud. Na katika barua hii ambayo unaikuta ndani ya kitabu hichi cha Kiingereza katika ukurasa wa 491 utaona kwamba alilieleza huyu anayeitwa Sir Edward Grey kwa Said Ali bin Humud ni kwamba imesemwa kwamba Said Ali bin Humud alikuwa ana madeni ambayo alitaka serikali ya Zanzibar imlipie, na utastaajabu, huyu ni sultan ambaye ndio ungetegemewa kwamba anaiongoza hiyo serikali ya Zanzibar, lakini ni waziri wa makoloni wa Kiingereza Sir Edward Grey London anayemwambia kwamba serikali ya Zanzibar haiwezi kukulipia madeni hayo. Na madeni wenyewe wala usifikiri labda ni mapesa mengi kama hivyo ambavyo inatajwa, yameandikwa ndani ya waraka huu. Lakini anamkumbusha kwamba hii si mara ya kwanza, kwamba huko nyuma katika mwaka 1909, yani miaka miwili kabla, pia ulikuwa na madeni na serikali ya Zanzibar ikalazimika kukulipia. Kwa hivyo sasa hatuwezi kukulipia tena, isipokuwa tunachoweza kufanya ni kukutaka ujiuzulu na uondoshe alaka zote baina yako na dola ya Zanzibar. Fikiria haya, anaambiwa huyo, anaambiwa alikuwa sultani wa Zanzibar, ambao tumeaminishwa kwa miaka mingi kwamba walikuwa ati hawa wana mamlaka ya kuendesha Zanzibar. Kama tunavyoona katika nyaraka kama hizi, tunaona nani hasa waliokuwa na mamlaka, ambao si wengine ni Waingereza wenyewe. Kwa hivyo kupitia barua hii anamwambia, na pengine ni vizuri kuyanukuu katika kitabu hichi au kutoka katika waraka huu, Muhammad anamwambia kwamba one solution alone appears to me in the circumstances to be possible, and whilst regretting that you should not have attached greater importance to the warnings already addressed to you, it is in my opinion essential that Your Highness should now sever your association, your connection with Zanzibar, and should resign your position as Sultan. Kwa hivyo utaona kwamba amelazimishwa ajiuzulu. Lakini hapa vile vile Muhammad, ni muhimu kutizama neno alilolitumia Sir Edward Grey, waziri wa makoloni wa Kiingereza, ni kuambia you should resign. Sasa unajiuliza kwamba huyu ni sultani, kwa nini litumike neno la kuresign, la kujiuzulu, ambalo kuresign kungekuja mtu labda aliokuwa ni mfanyakazi au mtumishi wa serikali ya Kiingereza. Hapa kwa vyovyote labda ungezungumzia suala la abdication, au kwa katika lugha za tawala za kifalme ni suala zima la kuachia madaraka ya ufalme, kupisha mtu mwingine, lakini si kujiuzulu. Lakini utaona Waingereza wametumia neno kwamba you should resign, yani unapaswa ujiuzulu, kuonesha kwamba wao ndio waliokuwa na mamlaka. Na tuhitimishe suala hili Muhammad kwa kusema kwamba utaona jinsi gani Waingereza walikuwa wakitumia hadaa na uongo katika tawala hizi, kwa sababu tofauti na barua hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa 491 wa kitabu iliyoandikwa Oktoba 12 mwaka 1911, utakuta kwamba tangazo la lililotolewa kabla siku mbili kabla au siku tatu kabla lililotolewa Zanzibar, yani tarehe 9 Disemba 1911, lililotolewa na Bwana Edward Clark ambaye alikuwa ametajwa hapa kama ni His Majesty's Diplomatic Agent and Consul General, kwamba hili litamka kwamba kuwaarifu wananchi wa Zanzibar kwamba Said Ali bin Humud ameachia madaraka kwa sababu ya hali yake ya kiafya. Kwa hivyo likuoneshe Muhammad jinsi gani Waingereza nyuma ya pazia walivyokuwa wakichezesha siasa zao na wakidhibiti mambo hapa, tofauti na taarifa ambazo walikuwa wakizitoa kwa umma, huku wakionekana kwamba walikuwa ni watu wema, kumbe vile wao ndio walikuwa wakiamua nani atawale na nani aondoke katika utawala. Ungeshangaa ikiwa kulipiwa na serikali ya Zanzibar Huyu ndo alikuwa mtawala wa Zanzibar. Vipi hazina ya Zanzibar Mngereza awe na kauli zaidi kuliko huyu ambaye alidai kwamba yeye alikuja kumlinda kupitia mahmia ambayo amekuja kuianzisha Zanzibar?
Shukrani Ismail. Nafahamu kwamba kwa mwandishi wa tareikh ya Zanzibar, hasa wa kipindi ambacho amekigawa mwenyewe ukiandikia ambacho kinaishia mwaka 1972, hawezi hata kidogo kuepuka kulizungumzia suala la mapinduzi ya Zanzibar Januari 11, 12 mwaka 1964. Je, vipi Nasser Abdallah Riyami analizungumzia tukio hili ambalo kwa mwanzo kidogo uliwahi kuligusia, lakini tungetaka tujue kwa undani kabisa anavyolitaja yeye katika kurasa za kitabu hiki.
Tukio la mapinduzi kwa vyovyote, Mohamed, usingetegemea kwamba lingewachwa kugusiwa au kufafanuliwa pengine ndani ya kitabu hichi cha Nasser Abdallah Al Riyami. Na kwake yeye, kabla hatujaingia undani, tuseme kwamba yeye ni miongoni mwa ambao hakubali kwamba haya yalikuwa ni mapinduzi na anayaita ni mavamizi, yani si in revolution, ni invasion. Na katika hili pia ametumia fani yake ya sheria kusema kwamba mapinduzi kwa kawaida ungetegemea yafanywe na raia wenyewe ndani, lakini ikiwa kuna ushahidi wa kutokea watu kutoka nje wakaja wakafanikisha mapinduzi hayo, huo utakuwa ni uvamizi, si mapinduzi. Utaona kwamba kwa kiasi fulani na bila shaka pia ametumia kiasi fulani ushahidi wa simulizi ambazo zimerekodiwa na Dr. Harith Ghassani katika kitabu chake cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, ya jinsi gani wale wafanyakazi wa mashamba ya mkonge kutoka kambi za Sakura Tanga walivyokuwa wameandaliwa wakapewa mafunzo na hatimaye kuletwa Zanzibar kuja kufanikisha hicho kinachoitwa mapinduzi. Kwa hivyo hilo moja tuliweke wazi kwa jumla. Lakini ukiondoa hilo, kama nilivyosema pale awali, ni kwamba Nasser Abdallah Riyami kafanikiwa jambo moja ambalo waandishi wenzake hapo kabla hawakufanikiwa hili, nalo ni kuwafanya watu wawili wakubali kuzungumza, ambao unaweza kusema kwamba alikuwa ni watu au wahusika muhimu katika matukio ya uyaite mapinduzi au mavamizi ya tarehe 11 na 12 Januari 1964. Nao hawa ni kwanza ni mtu anayeitwa Sheikh Suleiman Said Kharusi ambaye alikuwa ni naibu kamishna wa polisi hapa Zanzibar, na mwingine ni aliyekuwa mfalme wa Zanzibar wakati wa mapinduzi ambaye ni Said Jamshid bin Abdallah bin Khalifa. Hawa hapo kabla hawakubali kuzungumza au kuhojiwa, iwe na mwandishi au watafiti, lakini Nasser amefanikiwa kuwashawishi na wamekubali kuzungumza naye. Sasa kuna kwanza hilo linalozungumzwa la kwamba inaonekana Nasser anatueleza kwamba mapinduzi haya yalikuwa na mikono ya dola za nje, na katika hilo anataja kwa mfano akimnukuu mwandishi anaitwa Mwakigangile ambaye ameandika kitabu vile vile, ambaye na yeye anamnukuu mtoto wa Julius Nyerere aliyekuwa rais wa Tanganyika wakati huo, mtoto wake Andrew ambaye alikuwa ni mtumishi katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Andrew akimwambia kwamba nchi za Ethiopia kupitia mtawala wake Haile Selassie na nchi ya Ghana kupitia Kwame Nkrumah zilitoa fedha kugharimia mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine anamtaja vile vile ushahidi wa Oscar Kambona kupitia mazungumzo aliyoyafanya na watu kama Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha ZNP na pia alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar wakati wa mapinduzi, na vile vile mazungumzo aliyofanya na almarhum Sheikh Aman Thani Feruz, ambapo yeye Oscar Kambona aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Tanganyika anawathibitishia kwamba kulikuwa na mkono wa Tanganyika na kwamba hata silaha ambazo zililetwa kutoka Algeria kwa ajili ya kupelekwa katika nchi za kusini mwa Afrika zilizokuwa zikipigania ukombozi wao ziligeuziwa njia na baadhi yao zikaletwa Zanzibar kuja kutumika katika mapinduzi. Kwa hivyo hayo anayataja, lakini vile vile Nasser haachi kutuonesha mkono wa nchi ya Israel katika kufanikisha mapinduzi, sio tu kupitia kwa yule Myahudi maarufu aliyekuwa hapa Zanzibar, Dar es Salaam, akiitwa Misha Fizelba, lakini vile vile kupitia kwa mikono mingine mbalimbali ambayo muda hapa hauruhusu kueleza yote Mohamed. Lakini mahsusi ambalo nitaka tuligusie kwa kina ni kuhusika kwa Uingereza katika mapinduzi, iwe kwa Moja kwa moja au kwa kuyaruhusu yafanyike. Na katika hili tumezoea kuiona Uingereza ikijinasua kwa kusema kwamba Zanzibar tayari ilikuwa ni nchi huru na isingeweza kuingilia mambo ya ndani ya Zanzibar. Lakini kama tulivyoeleza katika vitabu vingine, Uingereza hiyo hiyo inayodai kwamba haiwezi kuingilia mambo ya ndani ya nchi ambayo ilikuwa ishakabidhi uhuru, iliingia kuinusuru serikali ya Julius Nyerere yalipofanyika maasi ya kijeshi mwezi Januari huo huo mwaka 64, ikamhami na kumrejesha katika madaraka Julius Nyerere. Uingereza hiyo hiyo ikarejesha katika madaraka pia Jomo Kenyatta na Milton Obote katika Kenya na Uganda, lakini kwa Zanzibar ikawa imekataa maombi yote ya kutaka iingilie kati. Lakini kama hilo halitoshi, ambalo tunapaswa kulipa heko ni kiasi gani Nasser alivyochambua kuanzia ukurasa wa 166 wa kitabu chake hadi ukurasa wa 180 akitaja suala la kuhusika kwa Uingereza kwa namna moja nyingine kwa kutaja hoja 10 ambazo ameziibua. Sasa muda hauturuhusu Mohamed zote kuzipitia kwa kina, lakini nitazitaja tu. Ya kwanza anasema ni kushindwa Uingereza kuchukua hatua za kuweka hali ya amani na utengamano katika Zanzibar, ambayo ilikuwa jukumu lake kabla hata uhuru wa tarehe 10 Disemba 1963, na kwamba haikuwa imeiandaa Zanzibar kuweza kujihami. Lakini la pili analielezea kwamba ni suala la waliokuwa maafisa wa Kiingereza katika jeshi la polisi na hasa aliyekuwa kamishna wa polisi Sullivan kuwahamisha maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la polisi wa Kizanzibari waliokuwepo katika nafasi mbalimbali siku ile tarehe 11 Januari na kupewa likizo wakiambiwa waende nje ya mji wa Zanzibar. Bila shaka kwa mujibu wa Nasser inathibitisha kwamba ilikuwa lengo ni kuwaondoa wasiwepo wakaweza kutoa nguvu inayotakikana kukabiliana na uasi ambao ungekuja kufanyika. Hoja ya tatu anaelezea ilikuwa ni kuondolewa kwa viunzi ambavyo vilikuwa vimewekwa katika maeneo mbalimbali, yani checkpoints, ambazo zilikuwa zimewekwa vizuizi vya polisi ili kuangalia nani waliokuwa wanaingia na kutoka katika mji wa Zanzibar. Viliwekwa, lakini hatimaye ilipofika jioni tarehe 11 vikaondolewa, na waliohusika na hayo walikuwa ni maafisa wa Kiingereza ambao bado walikuwa ndio wakiliendesha jeshi la polisi la Zanzibar. Hoja ya nne anasema ilikuwa ni kuwabadilisha maafisa wa polisi katika kambi ya Mtoni ambayo ilikuwa ndo ilikuwa makao makuu ya Police Mobile Force, yaani wale polisi wa kukabiliana na fujo. Wakaondoshwa maafisa waliokuwa na uzoefu na wale wengine waliobakia pia wakaambiwa watoe risasi katika silaha zao, na kwa hivyo kuwafanya washindwe kujihami wao wala pia kuwezi kushindwa kuihami kambi yao endapo itavamiwa. Hoja ya tano anaizungumzia ni hali ilivyokuwa katika kambi ya Ziwani ya polisi iliyokuwa makao makuu ya polisi, na hapo hapo anasema vile vile kama ilivyokuwa kwa kambi ya Mtoni, walibadilishwa maofisa waliokuwa na uzoefu na waliokuwepo vile vile wakatolewa risasi katika bunduki zao wakiwa wameachwa bila ya kujihami. Hoja ya sita anaizungumzia ni kwamba katika machafuko yote kulitoka maelekezo hasa na John Okello mwenyewe akiwa anaongoza kutoa maelekezo hayo kwamba Waingereza wasije wakadhuriwa kwa namna yoyote ile. Ungejiuliza kwamba ilikuwa ni mapinduzi, kwa nini alichagua nani wa kumdhuru na nani si wa kudhuriwa, isipokuwa kwamba labda kulikuwa kuna maslahi na mkono wa moja kwa moja wa Mngereza ambao wapinduzi hao walitaka kwamba wasiguswe. Hoja ya saba anasema ilikuwa ni Uingereza kukataa kwa namna yoyote kuingilia kati ili kutuliza hali na kuzima machafuko yaliyokuwa yakiendelea Zanzibar, pamoja na wito uliokuwa umetolewa na aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar Sheikh Mohamed Shamte akisaidiana na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Sheikh Ali Muhsin Barwani kuzungumza na balozi wa Kiingereza aliyekuwa kwa Zanzibar na pia kujaribu kuwasiliana na watu wengine mbalimbali, lakini Uingereza abadan kataan ilikataa kuingilia masuala haya, na ilichojishughulisha nacho zaidi ilikuwa ni kuhami raia wake, na ilisema kwamba hata meli zake ambazo zilikuwa katika maji ya bahari ya Hindi hazikupaswa kwa namna yoyote kuingilia kuzuia chochote zaidi ya kuhami raia wa Kiingereza. Kwa hivyo utaona Uingereza ambayo hadi mwezi mmoja tu kabla ilikuwa ndo ikiitawala Zanzibar ilivyokataa kubeba dhima ya kuilinda Zanzibar pamoja na kuombwa, kinyume na ambavyo ilikuja kufanya wiki chache tu ilipoombwa na Tanganyika, Kenya na Uganda kuzima maasi ya kijeshi katika nchi hizo. Halafu anakuja katika hoja nyingine ya nane ambayo anasema kwamba ilikuwa inaonyesha katika kila hali kwamba Waingereza walikuwa wakijua mapema tukio hilo, kwa sababu wanasema kwamba wako baadhi ya maafisa wa Kiingereza ambao walikuwa wamewaambia kwamba kulikuwa na taarifa za kutokea machafuko hata kama halikutajwa jina la mapinduzi. Na katika hili anamtaja hasa bwana mmoja ambaye alikuwa ni legal advisor, yani mshauri wa mambo ya kisheria katika kamati ya uchaguzi ambaye akiitwa Mr. Taylor, na kumwambia kwamba alimwambia huyu Inspector Taylor kwamba kulikuwa kuna taarifa hizi, lakini yeye Inspector Taylor akamjibu kwamba tumezoea kusikia taarifa kama hizi na hakuna lolote linalokuwa. Kwa hivyo Waingereza walijulishwa, lakini wakaamua kupuuza. Bila shaka inavyoonekana walikuwa na lao katika mipango hii. Na hoja ya tisa anayoelezea Nasir ni suala la mtu anaitwa John Okello, kwamba haingii akilini kwamba mtu ambaye atakuja tu ghafla aje ajifanye kwamba ameingilia kati mapinduzi na awe na nguvu aliyokuwa nayo ikiwa hakuwa ametayarishwa kabla. Kwa hivyo hilo pia nalo analitaja, na Nasir hakubaliani na nadharia ambazo zimekuwa zikielezwa muda mrefu hapo kabla kwamba Okello alikuwa ameibuka tu katika mapinduzi haya. Na katika hili vile vile anamalizia kwa hoja ya 10 ambayo anasema ilikuwa ni kuchukuliwa kwa wageni katika jeshi la polisi la Zanzibar, kwamba miaka kabla Mngereza hajakabidhi uhuru alikuwa akipinga jitihada zozote za kuhakikisha Wazanzibari wanaingia katika jeshi la polisi la Zanzibar, na badala yake akihakikisha wanaingizwa au kufanyiwa recruitment watu wa mataifa mengine ya nchi jirani na Zanzibar kuingia katika jeshi la polisi Zanzibar, na hivyo kuliwacha jeshi la polisi likiwa halina watu wenye utiifu kwa Zanzibar pindipo ikihitajika kuhusika kwao katika kuzima machafuko ya aina yoyote ndani ya Zanzibar. Kwa hivyo hizi ni hoja 10 Mohamed ambazo Nasir amezieleza. Lakini katika hili vile vile kama nilivyosema, ametumia ushahidi uliotolewa na aliyekuwa naibu kamishna wa polisi Sheikh Suleiman Said Kharusi kwamba wao wenyewe waliondoshwa mjini, na yeye baada ya kusikia taarifa za machafuko alipokuweko Uroa ikalazimika kuja mjini na akapiga kambi katika kituo cha Mwera, akajaribu kukabiliana na uasi pale, lakini hali ilikuwa tayari imeshazidiwa kiasi kikubwa sana. Ingawa katika hili Suleiman Inspector au naibu kamishna wa polisi Suleiman Said Kharusi anaituhumu pia serikali iliyopinduliwa kwa kusema kwamba hawakuchukua hatua za kutosha na walipokubali kumwondosha aliyekuwa kamishna kabla yake ambaye amemtaja kwa jina la Biles huyu, kwamba alikuwa labda alikuwa na imani zaidi na Zanzibar kuliko huyo ambaye aliletwa alikuwa ni Sullivan. Sasa katika hili kunaweza kuwa kuna mjadala Mohamed, na ni jukumu la watazamaji wetu wanapofuatilia vitabu, kwa sababu kuna kitabu kingine, well, si kitabu, ni utafiti wa PhD wa mtafiti huyu Ann Lee Grimstad ambaye ameandika dissertation yake aliyoipa jina The Nine Hour Revolution, yani mapinduzi ya muda wa saa 9, akionyesha kwamba huyu Biles kwa hakika alikuwa ni dhidi ya Zanzibar. Kwa hivyo hilo ni suala ambalo pengine watu wanapaswa kuendelea kulizungumza kwa kutazama nyaraka mbalimbali ambazo hivi karibuni nyingine zimewekwa hadharani kuliko zile ambazo zilikuwa zikipatikana pengine wakati kitabu hichi kinaandikwa. Lakini yeye Sheikh Suleiman Said Kharusi ana maintain, anasisitiza kwamba Biles huyu alikuwa zaidi na imani na Zanzibar na pengine yeye angeweza kukabiliana vizuri zaidi na tukio kama hili kuliko Sullivan ambaye ndiye alikuja kuwekwa na serikali ya uhuru wa Zanzibar. Mimi binafsi Mohamed Ilo Silwafik, kwa kutumia ushahidi wa nyaraka ambazo Ann Lee Grimstad amezitumia ndani ya andiko lake linalolitaja, ambalo linaonyesha kwamba huyu Biles ndiye alikuwa mpishi wa fitna nyingi kabla hata hakuondoka Zanzibar, na yeye kwa hakika hakuondoka, alitaka mwenyewe aondoke, kwa mujibu wa mwandishi huyu aliyofanya utafiti Ann Lee Grimstad, baada ya kuona kwamba vitimbi alivyokuwa akiviandaa Vilikuwa vinapingwa na waliokuwa viongozi wa serikali ya Zanzibar kipindi cha serikali ya madaraka ya ndani, yani internal self government, kabla ya uhuru wa Zanzibar.
Asante Ismail, asante. Kwa mukhtasari, pale mwanzo uligusia kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanakipa upekee kitabu hiki ni kwamba kwa mara ya mwanzo kabisa muna mahojiano au tuseme kauli ya moja kwa moja kutoka kinywani mwa aliyekuwa sultani wa mwisho wa Zanzibar, Sayyid Jamshid bin Abdallah, ambayo aliipata mwandishi kupitia mazungumzo yake na yeye moja kwa moja. Huenda ikawa Nasser Abdallah Al-Riyami ni mwandishi pekee ambaye ninamjua mimi mpaka sasa kwamba ameweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na ya kina na Sayyid Jamshid. Kwa hivyo hebu tuelezee kuhusu tukio hili na kile ambacho amekizungumza Sayyid Jamshid kuhusiana na tukio lenyewe ambalo tumelizungumzia punde la mapinduzi ya 964 ambayo yalimuondosha yeye na bila shaka serikali ya ZNP madarakani.
Ni kweli hilo eneo lililotaka, na mimi nilizungumza pale mapema kwamba moja katika unique features au namna za kipekee za kitabu hichi ni kupata ushuhuda wa sultani aliyepinduliwa, yani Said Jamshid bin Abdullah bin Khalifa, na hili limekuwa covered au limeandikwa ndani ya kitabu hichi cha Nasser Abdallah Riyami kuanzia ukurasa wa 223 hadi ukurasa wa 235 katika chapter au mlango ambao umepewa jina la The Journey to the Unknown, yani safari ya kuelekea kusikojulikana. Na katika kurasa hizi, Mohammed, kwa sababu ya muda hatuwezi kueleza kila kitu, lakini kwa kifupi, kinyume na ilivyojaribu kuelezwa na baadhi ya waandishi, unamuona Said Jamshid kwamba alikuwa ni mtu jabari ambaye hakukubali kusalimu amri kirahisi, na anaelezea kwanza kwa masikitiko kabisa kiasi gani ADC wake, yani mlinzi wake, alivyomwacha katika wakati ambao labda alikuwa akimhitaji kuliko wakati wowote, kwa kisingizio cha kumwambia kwamba alikuwa anaelekea katika kituo cha polisi cha Malindi kwenda kutizama hali na asirudi tena. Lakini anataja Said Jamshid pia kwamba kabla ya kuondoka alimuuliza kama je, alikuwa na silaha, na Said Jamshid anasema akatoa bastola yake aliyokuwa nayo akamuonesha, ni kama vile kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba labda angekuwa na silaha pengine angetaka kumdhuru. Kwa hivyo anasema Said Jamshid akamuonesha silaha yake, na hiyo ikapelekea mwisho wa mazungumzo, na huyo aliyokuwa DC wake akaondoka kuelekea alivyosema kituo cha polisi cha Malindi na hakurudi tena. Sasa anasema baada ya hapo, baada ya kusali alfajiri, kwa hilo ndilipotokea tukio hilo, na baadaye kadri muda ulivyokuwa unakwenda mbele, kukawa kuna majaribio ya kumtaka aondoke kwa kuona kwamba hali ilivyokuwa ilikuwa beyond salvation, ilikuwa haiwezi tena kudhibitiwa. Kwa hivyo wanasema kwamba baraza la mawaziri walipokuwa pahala popote ambapo walipokuwepo walimtumia mjumbe, na kwanza alitumwa mmoja katika waasisi wa chama cha ZNP, mtu alikuwa anaheshimika, Bwana Haji Hussein, kwenda kumtaka aondoke, lakini akawa amemkatalia na akamwambia kwamba yeye angebakia pale pale na kufa na raia wake na katika kuihami nchi yake. Lakini anasema baadaye akatumiwa mtu mwingine ambaye mara hii alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika zaidi, mtu mzima, Maalim Hilal Muhammad Hilal Barwani, ambaye huko tunavyojua alikuwa ameteuliwa kuwa balozi wa Zanzibar katika Umoja wa Mataifa, na alipotumwa yeye akiwa mtu mzima akamsemeza, akamwambia ni kwa maslaha yako mwenyewe na kwa maslaha ya umma kwamba usidhurike. Kwa hivyo sisi tunakusihi kwamba wakati umefika uondoke. Lakini katika hili Mohamed, tuseme vile vile kwamba kuna tukio la kuonesha tena ushiriki wa Uingereza, kwamba anasema ilipofika saa 5 asubuhi kwanza alipata simu kutoka kwa balozi wa Kiingereza. Ikumbuke kwamba wakati huo Zanzibar imeshapewa uhuru na balozi wa Kiingereza usingetegemea kwamba alikuwa na mamlaka ndani ya Zanzibar. Na huku mwanzo Waingereza hao hao walishasema kwamba hawawezi kuingilia mambo ya ndani ya Zanzibar kwa sababu aishaikabidhi uhuru wake Zanzibar. Lakini balozi huyo Crosthwaite akampigia simu Sultan Said Jamshid na kumwambia kwamba anamshauri aondoke kwa sababu kundi la waasi lilikuwa linakaribia katika kasri ya mfalme Forodhani na pengine angeweza kudhurika. Lakini anasema haikupita muda akapokea simu nyingine kutoka kwa kamishna wa polisi Sullivan, na vile vile akimwambia kwamba hali ilivyokuwa ni mbaya, na kwa hivyo akamtaka aondoke, na kwamba alikuwa anampelekea askari wa kwenda kumsaidia kumuondoa. Kwa hivyo anasema kwamba alitakiwa aingie ndani ya gari ya polisi, lakini yeye kwa ukakamavu kabisa na ujasiri akakataa, akaamua kuchukua gari yake mwenyewe akiwa anaendesha mwenyewe, na baadhi ya sehemu ya aila yake au familia yake ndio akaingizwa katika gari za polisi, wakapelekwa bandarini ambapo kulikuwa kuna meli ile ya Said Khalifa iliyokuwa ikisubiri pale na kwamba ingewachukua. Lakini katika tukio ambalo hafafanui ndani ya kurasa hizi, kwa mujibu alivyohojiwa na Nasser, Said Jamshid anasema alikumbuka jambo na peke yake akaamua kurudi palace au kasri ya mfalme, akachukua labda alichotaka kuchukua na kisha akarudi zake bandarini, na hapo tena ndipo alipoingizwa ndani ya meli na kuanza hiyo safari aliyoita The Journey to the Unknown, yani safari ya kuelekea kusikojulikana. Na anasema akiwa ndani ya meli kulikuwa na majaribio kadhaa, mojawapo kulitoka rai kwamba uende Pemba, na wakatangaza serikali kutokea Pemba kwa sababu ilikuwa inaungwa mkono pengine na watu takriban wengi wa kisiwa cha Pemba. Lakini anasema hoja zote zilizotolewa yeye alizikataa kwa hoja kwamba kwa hali ilivyokuwa mpaka kufikiwa kuambiwa waondoke ni kwamba hakuna msaada wa Kiingereza ambao ungekuja, na kwa hivyo kulikuwa hakuna haja yoyote ya kwenda Pemba, pengine ingewa tayari tu hao waliokuwa wakifanya uasi uliokuwa unafanyika kisiwani Unguja kuzidisha mauaji na pengine hujuma zaidi dhidi ya raia. Kwa hivyo yeye akatumia hikma zake na kusema kwamba hapakuwa na haja, na akaelekeza kwamba waelekee Mombasa. Lakini walipofika Mombasa nako wakazuiliwa eneo ambalo mwezi mmoja tu uliopita lilikuwa chini ya milki ya Zanzibar. Sasa serikali mpya ilikuwa ikiongozwa na Kenyatta ikamkatalia kutia nanga pale, na baadaye anasema wakati mazungumzo yanaendelea, Oginga Odinga aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Kenya inaonekana akatoa maelekezo kwamba meli iondoke, na ikaondoka. Na wakati wanahangaika hangaika katika bahari ya Hindi, ndipo hatimaye wakapata maelekezo kwamba waelekee Dar es Salaam na kwamba serikali ya Tanganyika imeombwa kumpokea na Uingereza, na huko akapokelewa akahifadhiwa kwa muda wa pengine kama wiki moja kabla hakufanyiwa safari ya kuelekea Uingereza. Lakini hapa pia Mohamed, pana jambo linatajwa ndani ya kurasa hizi kwamba aliyeondolewa ndani ya meli alikuwa ni yeye mfalme na familia yake, lakini wale waliokuwa askari wa Zanzibar wakatakiwa wabakie ndani, na siku ya pili wakaenda pale wakavuliwa uniform zao na vyeo vyao vile na wakawekwa gerezani. Utashangaa wakati huo bado hakuna muungano, vipi Tanganyika imechukua mamlaka ya kuwafunga gerezani askari ambao walikuwa wanaomba hifadhi ya ukimbizi wakiwa pamoja na mfalme wao? Lakini hiyo ndio ilivyokuwa kadhia. Na mtu mmoja anayetajwa hapa, mtu maarufu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh Salim Hakim ambaye alikuwa katika polisi hao, yeye anasema baada ya kufikwa gerezani aliamua kutafuta njia zake akatoroka, na hatimaye akaenda akajisalimisha katika ubalozi wa Kiingereza Dar es Salaam, na hatimaye akawa miongoni mwa waliopewa hifadhi, na hatimaye tarehe 19 Januari ndipo akapewa ndege ambayo kwanza ilitoka Dar es Salaam ikafika Nairobi kuwachukua wengine waliokuwa Kenya katika aila ya kifalme, na kutoka Nairobi wakasimama Benghazi katika nchi ya Libya, na kisha wakaingia katika mji wa Manchester Uingereza, kwa vile uwanja wa Heathrow ulikuwa tabu kutua kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa siku hiyo. Kwa hivyo wakafika Manchester, na hatimaye walipotakiwa kutafuta pahala pa kuweka makazi yao kama wakimbizi, ilifikiriwa mwanzo wangekaa Uingereza, lakini Sheikh Salim Masud Riyami, Mwenyezi Mungu amrahamu, ambaye alikuwa kwa Portsmouth akisoma wakati huo, yeye akamshauri akamwambia bora akae Portsmouth, na huo ukawa ndio mwanzo wa safari ya takriban miaka 57 ambayo Said Jamshid alikaa Portsmouth Uingereza kabla ya kupewa ruhusa ya kuingia Oman ambapo ndiko anakoishi hivi sasa. Kwa hivyo kurasa hizo Mohamed ameziandika Nasser akitumia mahojiano yake ya kipekee aliyopata fursa ya kumfanyia mahojiano Said Jamshid Abdallah ndani ya kitabu chake hichi.
Shukran sana Ismail, shukran sana kabisa. Je, kando ya haya ambayo tumeyazungumza mpaka sasa katika mtiririko matukio ambayo mwandishi Nasser Abdallah Riyami ameyazungumza kwenye kitabu hiki, yepi ambayo mengine unadhani kwamba ni muhimu kwa mtazamaji kuyajua kwamba yamo kwenye kitabu chenyewe?
Tulivyosema Mohamed kwamba kitabu hichi ni kikubwa na kina mambo mengi, hatuwezi kuyamaliza yote ndani ya kipindi kifupi kama hichi, lakini itoshe kusema kwamba katika baadhi ya mambo mengine ambayo pia yametajwa ni kadhia mbalimbali ambazo ziliwagusa baadhi ya familia Na watu mashuhuri katika Zanzibar. Lakini mahsusi ambayo nimetaka nitaje pia ni kwamba ndani ya kitabu hichi, hata kama ni kwa uchache, lakini vile vile Nasser amezungumzia unaweza kusema matukio ya huruma au kuonesha utu yaliyokuwa yamefanywa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, Mzee Abeid Amani Karume. Kwa mfano jinsi ilivyotokezea tukio moja linatajwa humu la baadhi ya watu waliokuwa katika wapinduzi na katika Baraza la Mapinduzi walivyojaribu kutoa amri zenye chuki na kutaka kuwadhalilisha katika aila ya kifalme iliyobakia hapa. Hususan anamtaja bwana mmoja anaitwa Said Said ambaye alikuwa ni mtoto wa aliyekuwa sultani wa Zanzibar Said Ali bin Said bin Sultan, waliokuwa akikaa nyumba ya moto. Ikawa yeye Mzee Karume ndiye aliyetoa amri ya kumhami, na hata alipotaka kuondoka akasema aletewe, akamwalika Ikulu akisema ametaka kumwona mmoja katika vizazi vya mwisho vya alokuwa mtawala wa mwanzo wa Kiomani Zanzibar, Said Said bin Sultan, kabla hakuondoka kwake. Lakini vile vile ametaja kadhia nyingine za watu mbalimbali ambao walisaidiwa kuweza kuondoka Zanzibar au walipokuwa wakipata matatizo kutoka kwa baadhi ya watu ndani ya serikali, kiasi gani Mzee Karume aliweza kuingilia kati na kuweza kuwanusuru hapa na pale. Hayo pia ameyazungumza. Lakini vile vile katika kitabu hichi, kwa sababu nimesema kinaishia mwaka 1972, amezungumzia vile vile Nasser tukio zima la kuuawa kwa Mzee Karume, na hili halina tofauti na mengine ambayo yameelezwa ndani ya vitabu vingine tofauti juu ya kadhia hii, nani waliohusika, na ikapelekea ikawa huo ndio mwanzo wa mwisho wa kile kipindi cha mapinduzi kilichokuwa cha moto kilichoanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1972.
Najua Ismail kwamba tumetumia muda mwingi sana kuzungumzia upande mmoja tu wa kitabu ambacho kwa hakika kina pande mbili, upande wa personalities, shakhsia za watu, na upande wa events, matukio. Na tumezungumzia zaidi kuhusu matukio mpaka sasa ambayo yamejitokeza ndani ya kipindi hiki cha mwaka 1828 mpaka 1972. Labda kidogo kwa mukhtasari tuelezee kuhusu upande wa pili wa kitabu hiki, kwa maana shakhsia, watu ambao Nasser Abdallah Riyami anadhani kwamba ni muhimu kwa tarehe yetu ya Zanzibar kutajwa kwa sababu ya nafasi yao ambayo walikuwa nayo katika jamii ya Zanzibar, pengine na jamii pia ya Oman.
Pale mwanzo tulisema kwamba kitabu hichi sehemu ya pili kinagusia hao personalities, yani shakhsia, watu maarufu mbalimbali waliokuwepo Zanzibar, na bila shaka takriban wote ni wenye asili ya Kiarabu kama nilivyosema pale mwanzo. Hisia zangu mimi ni kwa sababu kitabu hichi kimeandikwa Oman, zaidi kikilenga hadhira ya nchi ya Oman na vile vile nchi nyingine za Kiarabu, lakini watu ambao amewagusia jumla yao ni watu 25. Hatutakuwa na muda wa kuwazungumza, lakini nitawataja tu. Watu hao ni Said Hamud bin Ahmed Al-Busaidi, Sheikh Muhammad bin Khalfan Al-Barwani Rumaliza, mwingine ni Sheikh Salim bin Bashir Al-Barwani, mwingine ni Sheikh Bashir bin Salim Al-Barwani, mwingine watano ni Sheikh Nasir bin Suleiman bin Rashid Al-Lemki, wa sita ni Sheikh Suleiman bin Nasir Al-Lemki, wa saba ni Abu Muslim Al-Bahlani Al-Rawahi, wa nane ni Sheikh Salim bin Muhammad Al-Rawahi, wa tisa ni Sheikh Muhammad bin Suleiman Al-Mandhri, wa 10 ni Sheikh Hamid bin Muhammad Al-Marjabi, yani Tipu Tip, mtu maarufu huyu. Wa 11 ni Sheikh Ali bin Muhammad bin Ali Al-Mandhri, wa 12 ni Sheikh Saif bin Ali Al-Maskri, wa 13 ni Sheikh Said bin Nasir Al-Ghaithi, wa 14 ni Sheikh Hashir bin Rashid Al-Maskri, wa 15 ni Sheikh Salim bin Ali Al-Barwani, wa 16 ni Sheikh Said bin Abdallah Al-Kharusi, wa 17 ni Sheikh Abdallah bin Suleiman Al-Harthi, wa 18 Sheikh Alamin bin Ali Al-Mazrui, wa 19 ni Saali bin Salim Al-Busaidi, wa 20 ni Sheikh Mbarak bin Ali Al-Hinai ambaye alikuwa ni liwali wa Mombasa maarufu vile vile huyu. Wa 21 ni Sheikh Saif bin Ali Al-Buali, wa 22 ni Said Saif bin Hamud Al-Said, wa 23 Sheikh Muhammad bin Umair Al-Hinai, wa 24 ni Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, na wa 25 ni mufti wa Oman ambaye amezaliwa hapa Zanzibar, Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili.
Hawa ndio watu 25 ambao katika chapter hii ya 5 inayozungumzia personalities anawazungumzia Nasser Abdallah Al Riyami, na chapter ya 6 ya mwisho anawazungumzia familia yake ya Al Riyami ambayo imetoka kwa Sheikh Nasir bin Ahmed Al Riyami, na katika sehemu hii anamzungumzia yeye mwenyewe kwanza Sheikh Nasir bin Ahmed Al Riyami, kisha anamzungumzia Sheikh Masud bin Saif Al Riyami, Bi Sheikha binti Saif Al Riyami, anamzungumzia watu wawili waliopotea Suleiman na Hamid waliopotea katika mji wa Sham. Anamzungumzia Sheikh Sultan bin Qasim Al Riyami, anamzungumzia Sheikh Salim bin Ali Al Riyami, kisha anamzungumzia Sheikh Masud bin Ali Al Riyami ambaye ni Bwana Udi mwenyewe, na mwisho kabisa anamzungumzia babake, yani babake mwandishi Sheikh Abdallah bin Masud Al Riyami. Kwa hivyo hao ndio katika watu ambao amewazungumzia Nasser ndani ya kitabu hichi. Kama tulivyoona takriban wote ni Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, bila shaka akilenga hadhira yake kitabu hichi kilipoandikwa mara mwanzo katika lugha ya Kiarabu.
La mwisho kabisa Ismail, baada ya kushukuru kwa yote ambayo umetuzungumzia, uchambuzi ambao umetufanyia, tuende katika ada yetu ya mwisho kabisa ambayo kila mara huwa pia baada ya kukisoma kitabu tunasema kwamba mwisho wa habari, huu ndio ujumbe wa mwisho au huu ndio ujumbe wa jumla ambao mwandishi anajaribu kumwachia msomaji wake. Kwa uchambuzi wako Ismail, mafunzo ama ujumbe gani tunaupata baada ya kusoma kitabu hiki?
Mimi Mohamed naweza kusema mafunzo ya kitabu hichi ni mengi sana, lakini kwa sababu ya muda nitayasema kwa ufupi. La kwanza kabisa, katika kurasa za kitabu hichi zinatupelekea kujifunza mengi kuhusu khiana za Uingereza katika Zanzibar. Tumeyasema sana katika vipindi mbalimbali vya Tufunuwe Kitabu, lakini kitabu hichi kinaturaghibisha, kinatupa raghba na kutuhamasisha kufanya utafiti zaidi juu ya nini Waingereza wamekifanya dhidi ya Zanzibar tangu miaka ya mwanzoni, nini hasa ilikuwa sababu zao, na hatimaye pia tukio la mapinduzi lenyewe na hata iliyojiri baada ya mapinduzi pengine mpaka hii leo. Nadhani kuna haja hasa ya kufanya utafiti wa kina juu ya hili, na pengine kinyume na walivyokuwa tumezoea kuwaamini na vile walivyokuwa wamecheza michezo yao wakaweza kufanya walioyafanya bila kuacha athari, lakini sasa nyaraka zao zenyewe na ushahidi wa kihistoria unawaumbua na kuwaweka hadharani jinsi walivyoitendea Zanzibar, licha ya wema wote ambao Zanzibar na watawala wake waliitendea Uingereza. Hilo moja. La pili ambalo mimi naliona Mohamed kwamba tunajifunza ndani ya kitabu hichi kwa mara nyingine tena ni haja na hoja na umuhimu wa Wazanzibari kuwa kitu kimoja. Tukatae kwa namna yoyote ile kugawanywa na kuendekeza tofauti zetu, iwe za kikabila, iwe za kirangi, za kidini, za mahala mtu anapotoka. Tumeona kiasi gani haya yameweza kutumika na wasiotokea mema Zanzibar na kuweza kutugawanya na hatimaye kuifikisha Zanzibar katika maafa makubwa sana. Nadhani tunajifunza kwetu sisi ambao tumo ndani ya siasa hivi sasa, waliomo ndani ya utawala hususan, lakini na jamii zote wenye dhima katika masala ya dini, mashekhe mbalimbali wazungumzie kukataa njama za kuwagawa Wazanzibari kwa ajili ya maslaha muda mfupi ambayo yamepelekea Zanzibar wenyewe kuingia katika hasara kubwa. La tatu ambalo Mohamed alichukua mimi kama ni mafunzo ni mara nyingine Zanzibar yenyewe kukwepa kujitumbukiza katika mambo ambayo labda hayana maslaha na sisi moja kwa moja na kujiingiza katika siasa za kimataifa. Moja ambalo hatukuligusa humu ni kiasi gani mahusiano ya viongozi wa kisiasa wa Zanzibar hasa wa serikali ya Uhuru, ukaribu wao na Gamal Abdel Nasser ulipelekea Uingereza kuichukia serikali ile. Wakati ilipofikwa na mafaa yenyewe, huyo Gamal Abdel Nasser na Misri yake hawakuja kufanya chochote cha kuihami Zanzibar kwa visingizio mbalimbali. Kwa hivyo mimi naona Mohamed, haya yanatupa mafunzo. Na la mwisho kabisa ambalo ningependa kulisema ni kwamba pamoja na yote, unaona ndani ya kurasa za kitabu hichi kiasi gani Zanzibar ilikuwa imepiga hatua kubwa na kuweza kujenga jina lake katika ulimwengu wa kimataifa. Nadhani hilo litupe ari wa Zanzibari wa leo, waliokuwemo katika utawala, waliokuwemo katika upinzani, wasiojihusisha na siasa za vyama, kila mmoja, iwe ni mwanasiasa, iwe ni mtu wataalamu, wasomi, kila mmoja katika nafasi yake kutoa mchango wake ili kuonesha vipi tunaweza tukachangia nguvu kurejeshea Zanzibar heshima, hadhi na haiba yake Kama ilivyokuwa huko zamani, au pengine hata kuzidi kama ilivyokuwa huko zamani. Hayo kwangu mimi ndio mafunzo ambayo tunayapata ndani ya kitabu hichi.
Shukran, shukran nyingi sana sana kabisa Ismail kaka yangu kwamba umechukua tena jukumu hili tukufu ambalo tumekubebesha la kwamba kila juma uwepo hapa kutuchambulia maandishi, vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lengo la kuwasaidia wenzetu na kuwasaidia mimi binafsi. Bila shaka mimi ni faraja kubwa sana, kwa sababu nafaidika pakubwa. Vitabu vingi ambavyo tunavichambua ambavyo nishavisoma huwa ninavisoma tena upya kutoka baada ya kuzungumza naye, kwa sababu huwa nimepata kitu ambacho pengine sikukiona wakati ninakisoma. Naamini na wenzangu ni hivyo hivyo, lakini kama ambavyo umesema kwamba lengo kubwa ni kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji wetu kupata hamu ya kuzidi kusoma vitabu hivi. Asante sana Ismail, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, akupe afya, nasiha na uzima, na Mwenyezi Mungu akulipe kwa kheri hii ambayo unatufanyia.
Na mimi nakushukuru Mohammed, asante sana. Tumechukua muda mrefu leo, lakini nadhani ni kwa sababu ya uzito wa kitabu chenyewe, lakini nadhani watazamaji wetu watafurahi na yale ambayo tumeyadokolea kutoka ndani ya kurasa za kitabu hichi cha Zanzibar Personalities and Events kutoka mwaka 1828 hadi 1972 kilichoandikwa na mwandishi Nasser Abdallah Al Riyami. Asante sana.
Na hapana shaka shukrani za dhati na nyingi sana ni kwako wewe pia mtazamaji wetu ambaye kila siku, kila juma mara moja unatenga muda kwa ajili ya kutazama gumzo letu, kupata maarifa yaliyomo, na tunaamini kwamba nawe pia unafaidika, na bila shaka endelea kuwa nasi kwa michango, kwa maoni na kwa fikra ambazo unadhani kwamba zinaweza zaidi kusukuma dau hili la kuchota maarifa, kama ambavyo kila mara tunasema kwamba elimu ni hazina, elimu ni ufunguo, elimu ni hikma. Bila ya elimu, bila ya kusoma hatuwezi kuipata elimu yenyewe, kwa sababu vitabu ndani yake ndio vinachota hiyo elimu ambayo tunaizungumzia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.